Kuna hii hapa taarifa ambayo imetolewa kupitia ukurasa wa Instagram wa Ikulu Mawasiliano hapa nchini. Taarifa kwa vyombo vya habari kutokea Brazil leo tarehe 19 Novemba mwaka 2024 kuhusu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza muda wa uokoaji Kariakoo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo. Rais Dr. Samia ametoa maelekezo hayo wakati akizungumza kwa njia ya simu na Mheshimiwa Majaliwa kuhusiana na zoezi la uokoaji na kusema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua utaratibu wa uokoaji una muda maalumu wa saa 72 mpaka kusitisha zoezi hilo. Binafsi nina matumaini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake na kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hilo. Ninakupa maelekezo ya kutositisha zoezi la uokoaji na kuongeza muda wa saa 24 zaidi ili kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai. Aidha, Rais Dr. Samia pia ameongeza kusema kuwa kwa vikosi vyetu vyote na wananchi wote wanaopambana kuokoa maisha ya ndugu zetu katika zoezi hilo, ninaomba ufikishe salamu zangu na uwaeleze kuwa natambua na ninawathamini sana, wanaonyesha utu, uzalendo mkubwa na uchapakazi wa hali ya juu sana. Hivyo nawatia moyo na kuwapa nguvu ya kuendelea kuwapambania ndugu zetu, kwani ninyi ni mashujaa wa taifa letu. Rais Dr. Samia anawaombea kwa Mungu awalinde na kuwapa nguvu muda wote wakiwa wanatekeleza jukumu hilo kubwa na la kizalendo. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Samia amewasihi wananchi, ndugu na jamaa kuendelea kuwa na subira na kama taifa tuendelee kuwaombea ndugu zetu na wapiganaji wetu ili tufanikishe zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufanyie wepesi kwenye hili. Amin. Imetolewa na Sharifa Binyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hiyo ndo taarifa ambayo imetolewa sasa hivi katika ukurasa huo wa Instagram wa Ikulu mawasiliano na Rais Samia Suluhu Hassan kutokea huko nchini Brazil. Hii ni News Update. Mimi ni Latifa Leonard Kita. Tumechangamka.